ورسول الله معلمنا، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kuendelea na darsa yetu ya sira katika kitabu Muhammadur Rasulullah, tukiingia katika masala yanayozungumzia ziwaju Abdillah, yani kuoa kwa babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuzungumziwa masala ya nadhiri iliyowekwa na Abdul Muttalib babu yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na tukaelewa nadhiri yenyewe ilikwenda namna gani na mambo gani ambayo aliyaweka Abdul Muttalib na Uislamu, Qur'ani na Sunna yakakubali mambo kama hayo. Tukamalizia kuhusu nadhiri yenyewe ilivyokwenda, na baada ya nadhiri kutekelezeka iliyowekwa na Abdul Muttalib, yapi alipambana nayo Abdullah? Nao ni pale wakati babake ameondoka na yeye Sayyidina Abdul Muttalib ameondoka na mtoto wake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, akapita kwa mwanamke ambaye tarehe yatuambia mwanamke mwenyewe alikuwa ni katika Bani Asad ibn Abdul Uzza ibn Qusay, katika maeneo ya Al-Kaaba. Akamwambia, e Abdullahi, niko tayari kuwatoa ngamia 100 kukuregeshea wale waliotindwa kwa sababu yako wewe, ila tu ninachokitaka ni ulale na mimi sasa hivi, yani ufanye kitendo cha mume na mke kati yangu mimi na wewe. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, akamjibu yule mwanamke akimwambia, mimi suala la haramu siwezi kulifanya, Amma alharamu falmamatu dunahu walhillu la hilla faastabinahu fakayfa bil amri alladhi tabghinahu yahmil karimu irdahu wa dinahu. Ikiwa masala ya haramu machafu siwezi kuyafanya, ikawa ni siri katika wazazi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa kuwa wao hawakuyakurubia machafu, yani hawakuingia katika machafu kabisa. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyezungumza akisema, lam yaltaqiya abawaya ala sifahin qattu, wazazi wangu hawakukutana katika uchafu, hawakukutana katika haramu. Kharajtu min nikahin la min sifah. Mtume alayhi salatu wasalam azungumza akisema ya kuwa mimi nimetokana na nikaha, sikutokana na haramu. Katika umri kama hono mpaka kutakiwa mwanamke akamtamani, ina maana ni kijana ambaye amefika katika marhala ya kuweza kuoa. Babake Sayyidina Abdul Muttalib akatoka akwambia, kharaja Abdul Muttalib bi Abdillahi yuridu tazwijahu. Akatoka Sayyidina Abdul Muttalib bi Abdillahi, pamoja na Abdillahi mwanawe, mtoto wake ambaye ndiye babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yuridu tazwijahu, ataka kumwozesha. Akatoka Abdul Muttalib na huku mshishie mwanawe mkono Abdillahi, hatta ata Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra, akaenda mpaka kwa huyu bwana anayeitwa Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra. Na Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra asema wa huwa, na yeye yaumaidhin, siku hiyo, sayyidu bani Zuhra sinnan wa sharafa, yani ndiye bwana wa Bani Zuhra wote kwa umri na kwa utukufu. Walipofika kwa Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra, Abdul Muttalib akaanza kumzungumzia kuhusu lengo lililomfanya mpaka afike kwake yeye, na akamwelezea kwamba lengo ni kuja kumtakia Abdillahi mwanangu kumwozesha binti yako, yani wamekuja kuposa. Maneno yakatimia, ikawa ni ndoa ipite. Katika sampuli moja kati ya ndoa zilizokuwa zikifanyika wakati wa jahilia, kama tulivyoieleza hadithi hiyo ambayo iko katika Bukhari, Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha asema ya kuwa kana nikahu, ilikuwa nikaha wakati wa jahilia ziko sampuli nne. Sampuli moja ni hini ambayo watu waifanya leo, bimaana baba akatoka akaenda katika nyumba ya mke anayetaka kuolewa, akazungumza na babake ama msimamizi wake kupeleka posa. Nasema hiyo ni nikaha ilikuweko na Uislamu ikakiri nikaha hiyo. Ama tatu zilizobakia Uislamu zilikataa, nao ni nikaha ya istibdha. Nikaha ya istibdha ni mume kutaka mbegu fulani iweko katika familia yake. Idha tahurat min tamthiha, ule mwanamke akitohirika kutoka katika haidhi, yule mume huwa akimwambia yule mkewe, nenda ukalale na fulani. Akishika mimba basi huitunga ile mimba mpaka akizaa. Na walikuwa wakilifanya hilo kwa sababu ya kutaka mbegu ya ule mtu. Pengine mtu ana shuhura, ana umaarufu fulani katika jambo fulani ama katika sampuli fulani ya maumbile, basi yule mume alikuwa akiyafanya hayo. Hii nikaha ilikuweko, walikuwa wakiita nikahul istibdha. Nikaha sampuli ya pili katika sampuli tatu zilizobakia ni ilikuwa mwanamke mmoja akilala kwa usiku mmoja Na mwanamume zaidi ya mmoja, rahat, yani watu takriban 10. Akishika mimba yule mwanamke, akisha kuzaa huitwa wale 10. Yule mwanamke akiwaambia, mwajua nyinyi yaliyojiri kati yangu mimi na nyinyi, na huyu mtoto amezaliwa, wewe fulani, huyu mtoto ni wako. Na ikawa atajifakhiri kwamba katika wote 10 alioshinda ni yeye. Asema hii nikaha ilikuweko. Na nikaha sampuli ya tatu katika sampuli tatu zilizobakia ni kwamba mwanamke mmoja akilala na wanaume wasiopungua, yani zaidi ya 10 kuendelea, nao ni wale wanawake waliokuwa wakiuza miili yao wakifunga bendera katika majumba yao, ya kwamba ukitaka hapa kutekeleza haja zako waweza ukaingia. Akipata mimba ule mwanamke huitwa mtu mwenye kufananisha, yani mtu ambaye ni hodari kufananisha mtoto na babake. Basi huangalia alama za yule mtoto, sema huyu mtoto ametukuana alama zake na mtu fulani, hulahikishwa yule mtoto na mtu kama yule. Kwa hivyo nikaha hizi nne Uislamu haukukiri ila nikaha ya baba kutoka kwenda kupeleka posa maneno kwa nyumba inayotaka kuolewa, akikubaliwa akikiriwa, ndio hupatiwa yule mke akaozeshwa kama vile inavyofanyika katika Uislamu. Na Abdul Muttalib alipomuona Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib babake Bwana Mtume Muhammad amefika katika marhala ya kwamba ahitaji aozeshwe, alitoka Abdul Muttalib hatta ata Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra, wa huwa yawmaidhin sayyidu bani Zuhra sinnan wa sharafa. Wakati hono Wahab ibn Abd Manaf ndiye bwana wa Bani Zuhra kwa miaka na kwa utukufu. Maneno yalipokubalika, fazawajahu ibnatahu Aminata binti Wahab, yani Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra akamwozesha Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib binti yake alikuwa akiitwa jina Amina binti Wahab, Asayida Amina binti Wahab akawa ataozeshwa na babake kumwozesha Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Wahia, na yeye Asayida Amina binti Wahab yaumaidhin, siku hiyo, yani wakati hono, aambiwa ndiye afdalu mraatin fi Quraishin, ndiye mwanamke aliyekuwa bora zaidi katika jamii ya Kiquraishi, nasaban wa mawdhi'a, alikuwa ndiye mtukufu zaidi kuliko wanawake wote wa Kiquraishi kwa nasaba na kwa sehemu, yani sehemu aliyokuwa nayo na nasaba iliyokuwa imemzunguka, kulikuwa hakuna mwanamke katika mji wa Makka anayemfikia. Ndoa kama ile ilipotimia kwa usiku ule ule, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alolala na mkewe Amina binti Wahab, fahamalat bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sayyida Amina akashika mimba, akabeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Maana yake ni kuwa fantaqala an-nuru minhu ilaiha, ile nuru ambayo tumeisoma iliyokuwa ikimemetuka katika uso wa Bwana Mtume katika uso wa babake Bwana Mtume Muhammad Abdullahi, ikatoka kwa Abdullahi ikaingia kwa Asayida Amina binti Wahab. Al-Imamu Ali ibn Muhammad al-Habshi akwambia katika Simtu ad-Durar, fatanaqala dhalika an-nuru min sulbi Adama wa Nuhin wa Ibrahim hatta awsalathu yadu al-ilmi al-qadim ila man khassasathu bit-takrimi abihi al-karim Abdullah ibn Abd al-Muttalib dhil qadri al-azim. Baada ya kutoka nuru kwa Sayyidina Adam alayhi salam na kwa Sayyidina Nuh alayhi salam mpaka ikapita kwa Sayyidina al-Khalil Ibrahim alayhi salam, ikatungwa tungwa nuru kama ile kuhifadhiwa na machafu mpaka ikafikishwa kwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib dhil qadri al-azim. Na yeye Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib Akaitia katika kizazi cha Asayida Amina binti Wahab. Wa ummihi allati hiya fil makhawifi Amina, as-sayyidati al-karimati Amina. Ikatoka nuru kwa Sayyidina Abdullah, ikawa imeisha wakati wake nuru kama ile ya Bwana Mtume Muhammad kubakia kwa Sayyidina Abdullah, ikawa imeingia kwa Asayida Amina binti Wahab. Thumma kharaja min indiha, kisha akatoka Sayyidina Abdullah kwa Asayida Amina binti Wahab. Kawaida mume haketi nyumbani siku zote, yani haketi nyumbani masaa yote. Alipotoka, faata almar'ata allati aradat alayhi nafsaha faqala laha. Sayyidina Abdullah ikawa kutoka kwake katika nyumba yake kwa mkewe Asayida Amina, ikawa apita kwa yule mwanamke aliyemtaka kwa mara ya kwanza kabla ya kuoa. Ikawa kila akipita yule mwanamke hana shughuli na yeye, yani hamuulizi kitu. Sayyidina Abdullah akataka kujua, yani akataka istifsar, kwa nini huyu kabla sijaoa alikuwa akiniletea maneno ya kwamba anitaka, yuko tayari mpaka kutoa ngamia 100 waliotindwa kwa sababu yangu mimi, mbona leo hanitii shughulini? Faqala laha, akamwambia, ma laki la ta'ridhina alayya alyawma ma kunti aradti alayya bil amsi, mbona hunitolei tena, hunikingiwizi tena, hunioneshi tena yale ambayo ulikuwa tayari kunipa jana, yani yale ambayo ulikuwa uko tayari wewe kunitekelezea, mbona leo sioni ukinitia shughulini? Faqalat lahu, yule mwanamke akamwambia, faraqaka an-nuru alladhi kana ma'ak bil amsi falaysa li bika al-yawma haja, ile nuru ambayo ulikuwa unayo tayari ishakuepuka. Faraqaka an-nuru alladhi kana ma'aka bil amsi, nuru uliokuwa nayo jana ishakuepuka leo, yani huna tena ile nuru, sione tena katika uso wako. Falaysa li bika haja, falaysa li bika al-yawma haja, leo sina haja na wewe. Mimi ilikuwa haja yangu si wewe, haja yangu ilikuwa ni ile nuru ambayo ilikuwa ikimemetuka katika uso wako. Sasa ile nuru kwa kuwa tayari ishapotea, ishaondoka, mimi sina haja na wewe tena. Ni kwamba yule mwanamke alikuwa akiishuhudia ile nuru ya Bwana Mtume Muhammad iliyokuwa ikimemetuka katika uso wa babake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, kama yanavyosomwa hayo katika vitabu vya sira, vitabu vya maulid vilioandikwa na ulama wakubwa wakubwa, kama tulivyoshiria kwa alimamu Ali ibn Muhammad al-Habshi alayhi rahmatullah katika Simtu Durar, kama Sayyid Jaafar al-Barzanji katika Maulidi ya Barzanji, utapata hayo. Saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim al-bahiyya, katika nyuso zao ziliokuwa mzuri, ziliokuwa ziking'ara nuru ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndio ilikuwa ikimemetusha nyuso za mabwana kama hao. Sasa mwanamke kwa kuwa haioni tena ile nuru kwa Sayyidina Abdullah, kama mbele nuru tayari ishakuepuka, sina haja nayo tena. Ikawa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kule kwenda kwake kwa yule mwanamke kutaka istifsar, sio kwamba alikuwa ana haja, ameingiwa na hamu, ieleweke uzuri eh? Yani sio kwa ilikuwa ameingiwa na hamu kwamba wata nimuendee yule siku moja aniletea maneno, wata niende nikamsikize nilimpate kufanya naye kitendo. La, alitaka kwenda kujua kwa nini siku ile alimtaka, leo hana haja naye tena. Akataka kulihakikisha hilo, akajua kwamba kumbe mimi ilikuwa nimebeba kitu ambacho si cha kawaida. Kwa kumuoa Asaida Amina, kile kitu kimetoka kwangu mimi kimeingia kwa Amina binti Wahab. Mwanamke kama huyu, kad kanat tasma'u min akhiha Waraqat ibn Nawfal, alikuwa akisikia kwa nduguye yake ambaye akiitwa Waraqa ibn Nawfal. Wa kana qad tanassara wattaba'a alkutuba. Waraqa ibn Nawfal alikuwa ameingia katika Dini ya Ahlul Kitab, yani amefuata Taurati na Injili kabla tahrif, kabla hazijapondolewa kuja kutiwa maneno yasokuwemo na kuondoshwa yale ambayo ni ya sawa. Na katika Taurati na Injili kama Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia ndani ya Qur'ani, an-nabiy al-ummiy alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-Taurati wal-Injil, mtume mtukufu wa daraja ambaye wampata ameandikwa katika vitabu vao Taurati na Injili. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Mwenyezi Mungu aeleza kwamba mtume mtukufu wa daraja ambaye wampata sifa zake kamili katika Taurati na Injili. Sasa Waraka ibn Nawfal alikuwa akimwelezea ukhti yake kwamba annahu kainun li hadhihi al-umma nabiyyun, kwamba umma hunu utakuwa na nabii, mtume mtukufu wa daraja. Sasa yule mwanamke ikawa atizama katika mji wa Makka ni mtu gani ambaye hafanani na wengine, akapatikana hakuna mwingine isipokuwa ni Abdullah. Alhamdulillah. Yahdikumullah subhanahu. Yani Abdullah ibn Abdul Muttalib uso wake umemetuka si wa kawaida. Kwa hivyo yule mwanamke akiyapima maneno ya Waraka ibn Nawfal kwamba katika umma hunu kutakuwa na nabii, alijua wazi kwamba huyo nabii mbegu yake imebebwa na nani? Na Abdullah ibn Abdul Muttalib. Sasa nifanye bidii ile mbegu ya huyo mtume ingie katika kizazi changu. Ndio ile kuwa yuko tayari kutoa ngamia 100 ampatie Sayyidina Abdullah, ila tu alale na yeye, na lengo lake si zina wala lengo lake si machafu, lengo lake ilikuwa ataka ile mbegu iingie katika. Lakini Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Mungu ajua pa kuweka utume wake. Kama alivyojua pa kuweka utume wake, na pia Mola Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ajua pa kuhifadhi utumi wa Bwana Mtume Muhammad. Alikuwa ajua sehemu gani atamweka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, yani katika al-aslab at-tahira ila al-arham ash-sharifati at-tahira, kutoka katika migongo iliyokuwa tahara kuingia katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi tahara. Mwanamke amwambia, mimi ilikuwa nikiiona nuru katika uso wako, ile nuru uliokuwa nao hunao tena, kwa hivyo sina haja nao tena. Waraka ibn Nawfal ilikuwa amuelezea hayo, annahu kainun li hadhihi al-umma nabiyyun, kwamba umma hunu utakuwa na nabii. Ndoa kama hini ya Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib iliyosimamiwa na babake Abdul Muttalib, kuozeshwa Asayida Amina binti Wahab iliyosimamiwa na babake Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra, waambiwa ni ndoa ambayo kana tazwiju Abdullah min Amina baada hafri Zamzam bi'ashri sinina, baada ya babake Sayyidina Abdullah, yani Abdul Muttalib, baada ya Sayyidina Abdul Muttalib kukifukua kisima cha maji ya Zamzam baada ya kupita miaka 10 ndio ndoa ilipatikana. Yani isieleweke kuwa baada ya ule utekelezaji wa nadhiri pale pale alitoka naye kwenda kumwozesha, la, ilikuwa bado hapo Sayyidina Abdullah ni mdogo, ndiye asgharu auladihi, ndiye mdogo zaidi katika watoto wa Abdul Muttalib. Ila tu nadhiri ilipokuwa imemwangukia Abdullah ilikuwa ni atekeleze kwamba amtinde mwanawe Abdullah. Kule kukataliwa na watu wake na kufika mpaka ngamia mia ndio watolewe kwa sababu ya kukombolewa Abdullah, likamalizika hilo, hakwenda mubashara mpaka kwa Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra kumtaka Amina kumwozesha mwanawe Abdullah, la, aliketi mpaka ikapita miaka 10. Bimaana Sayyidina Abdullah akawa ni mtu ambaye afaa sasa kuozeshwa. Ndo akwambia kwamba wakana tazwiju Abdullah min Amina ba'da hafri Zamzam bi 10 sinin, baada ya kupita miaka 10 ndio ikapatikana ndoa kama hiyo. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa haitwi Abdullah, kana ismu Abdullah ni Abduddar.
Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alikuwa akiitwa Abduddar. Falamma kana fi sanati allati fudiya fiha, ilipofika ule mwaka ambao alikombolewa kwa ile nadhiri ambayo tumeieleza, Qala Abdul Muttalib, Abdul Muttalib babake akasema, huyu si Abduddari tena, hadha Abdullah, huyu ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasamahu yawma idhin kadhalik, siku hiyo, yani toka siku hiyo ndio akamwita Abdullah, ikawa jina la Abduddar limeondoka, jina lake ikawa aitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Hakuna anayeishi milele katika dunia hii. Kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati alhadba'i mahmulu wama almalu wal ahluna illa wada'i'un wala budda yawman an turadda alwada'i'. Kila chenye kuishi katika ardhi hii lazima pana siku kitaondoka. Na hutizamwi wewe ni mwanzo kuoa, wala hatizamwi mkeo ana mimba, wala una mali umeyafuatia mpaka angalau mali kama yale yaingie katika mikono yako uyatumie kwa kiasi fulani ndio uondoke. La, ni wakati ukiwa umekoma utaondoka duniani. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib baada ziwaji Abdullah biqalil, baada ya kuoa kwake Sayyidina Abdullah kwa muda mchache, kharaja min Makkah qasidan lisham, qasida sham, akatoka katika mji wa Makka akikusudia sehemu za Sham, fi tijara, katika biashara. Kana yashtaghil, yani alikuwa akishughulika. Msafara ambao umewekwa na mababa zake, msafara uliotajwa ndani ya Qur'ani, liilafi Quraishin ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf. Asa akatoka Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib baada ya siku zake za kuoa kwa siku chache tu, akatoka akaenda zake sehemu za Sham akikusudia biashara. Akwambia wa baada aubatihi minha, wa baada aubatihi minha, baada ya kurudi kwake Sayyidina Abdullah. Auba ni kurudi, yani tokana na iyab ama aba. Baada aubatihi minha, baada ya kurudi kwake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib kutoka sehemu za Sham katika biashara zake, nazala bil Madina, alishukia katika mji wa Madina, na Madina wakati hono ikiitwa Yathriba. Alipotia guu lake Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, ikabadilishwa jina lake Yathriba ikaitwa Taiba. Alipoingia Bwana Mtume Muhammad, Madina ikaitwa Al-Madinatul Munawwara. Yani mwanzo ilikuwa ikiitwa Yathriba, alipoingia Sayyidina Abdullah ikaitwa Taiba, na alipoingia Bwana Mtume Muhammad ikaitwa Al-Madinatul Munawwara. Fanazala bil Madina, Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib akashukia katika mji wa Madina, wa huwa marid, wakati hono akiwa ni mgonjwa. Wa biha akhwaluhu min Bani Najjar, katika mji wa Madina kulikuwa na wajomba zake kutokana na Bani Najjar. Fa aqama indahum shahran, akaketi kwa wao mwezi mzima. Wa huwa marid, na hali ya kuwa yeye ni mgonjwa. Watuwfiya li shahraini, akafa Sayyidina Abdullah baada ya kupita miezi miwili min alhamli bibnihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwezi mzima aliketi hali ya kuwa ni mgonjwa, na wajomba zake Bani Najjar wakimtizama wakimuuguza, na mimba huku tayari imebebwa ya Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, mimba ya Sayyida Amina binti Wahab. Baada ya kupita miezi miwili mimba, ndipo alipofariki babake Bwana Mtume Muhammad. Yani babake Bwana Mtume Muhammad alifariki na hali ya kuwa Bwana Mtume Muhammad yuko katika kizazi cha mamake kwa muda wa miezi miwili, ama kwa umri wa miezi miwili. Lamma tamma min hamlihi shahrani ala mashhuri alaqwal almarwiya tuwfiya bilmadinati abuhu Abdullah.
Ilipofika miezi miwili, ilipotimu kamili mimba miezi miwili, kwa sahihi ya kauli maneno yaliyopokewa, tuwfiya bilmadinati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani Adiy min at-ta'ifati an-najjariyya wa makatha fihim shahran saqiman yu'anuna suqmahu wa shakwa. Alifunga safari babake Bashiri akanenda Munawari Madina mui wa wema, kaketi mwezi kamili. Abdullahi ilhali kawazuru wa kikhali wa Bani Najjaria, maradhi yakamshika mwezi mzima, hakika asione kupunguka ila ajali kukoma. Ndio yale ambayo tuyasoma, zile huwa si nyimbo tu, bal huwa ni nyimbo zenye ilmu na tarehe na sira ndani yake. Ndio haya tunayoyasoma kwamba Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib aliketi mwezi mzima kamili, wa huwa marid wa tufiya li shahrayn min alhamli bibnihi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa dufina fi dari Nabigha, akazikwa katika nyumba ya An-Nabigha. Nabigha ni rajulun min bani Adi ibn Najjar, ni bwana mmoja katika Bani Adi ibn Najjar, yani katika jumla ya wajomba zake. Akazikwa katika nyumba ya Nabigha fi dari sughra, katika nyumba ndogo ama toto. Idha dakhalta ad-dara ala yasarika fil bait, wakati utakapoingia hiyo nyumba upande wako wa kushoto ndipo alipozikwa Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, babake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib alipofariki lahu 25 sana, alikuwa na miaka 25. Miaka mingapi? 25. Wa hadha huwa almashhur, hili ndilo linalojulikana. Waqila 28 sana, pana naqila inayosema kwamba alipofariki alikuwa na miaka 28. Kwa hivyo alioa hali ya kuwa ni barobaro. Tarika yake aliyoiacha baada ya kufa kwake akwambia, wataraka Abdullahi jariyatahu Umma Ayman Barakat al-Habashiyya wa khamsata jimal, ama wa khamsata jamalin, ndio jimal, wa qit'atin min ghanamin. Yani katika tarika alioacha, yani katika jumla ya mali alioacha baada ya kufariki kwake, kwanza alimwacha kijakazi chake ambaye akijulikana kwa jina maarufu Ummu Ayman, ambaye akiitwa Barakatul Habashia, na ngamia watano na kizizi cha mbuzi. Hii ndio tarika aliyoiacha Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Zamani ilikuwa hasa katika jamii ya Kiquraishi, hasa katika jamii ya Waarabu, ilikuwa mtu akifariki watu wakitoa ratha ama mirthat. Mirthat ni tungo ambazo zitatungwa kwa kumzungumza yule mtu maisha yake na sifa zake. Na hilo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye alilizungumza akisema, udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, yani tajeni mazuri ya maiti zenu na mujizuilie kuyataja mabaya yao. Yani pale mtu akifa baada ya kuzikwa, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad aliyoiweka watu wataje mazuri yake yule maiti. Kwa nini? Kwa sababu kila ukitaja mazuri yake wale malaika hutaka kulihakikisha hilo ni kweli. Ikiwa ni kweli, basi yule bwana kule, ikiwa kuna adhabu ya kaburi huondoshewa, kaburi lake hukunduliwa, akawekwa sehemu mzuri. Na ndio katika ada za Wamasri, wakati wa mazishi hukodishwa watu haswa wale ambao ni mahodari kuzungumza, ambao ni mafasaha, wakaitwa, huwa akaelezewa mawili matatu mazuri ya yule marehemu, na yule akaelezewa, basi akasimama mmoja akawazungumza, fulani alikuwa kadha kadha kadha, na hivi ndivyo Qur'ani ilivyozungumza, hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, kwa sababu ya kufuata sunna kama hiyo. Na Mtume alayhi salatu wasalam, wakati kulipopita janaza mbili Ya kwanza ilisifiwa na masahaba, Mtume akasema wajabat. Ya pili ikalaaniwa, ikazungumzwa kwa ubaya, Mtume akasema wajabat. Masahaba wakashangaa, ya Rasulullah, ya kwanza wajabat, ya pili wajabat, wajabat vipi? Asema ya kwanza mumeisifu kwa nzuri, kwa lugha mzuri, kwa maneno mazuri, kwa sifa mzuri. Akasema wajabat lahu aljanna, huyu imempasa pepo madamu mmemzungumza kwa uzuri. Ya pili mumeizungumza kwa ubaya, akasema wajabat lahu an-nar, mepaswa kuingia motoni huyu. Antum shuhadaullahi fi khalqi ama fi ardhi, nyinyi mlioko ndio mashahidi wa Mungu katika ardhi yake hii ama katika viumbe wake. Sasa kulikuwa kunao mtu hutungiwa, yani wakati wa jahilia ama wakati katika jamii ya Kiquraishi, akiondoka mtu watu wakifanya ratha mirthat, wakitunga tungo shairi za Kiarabu zilokuwa na wizani mzuri na zino za kisawasawa na lugha iliyokuwa na kima adab. Na ilikuwa si mwanamume tu anayeandikiwa, hata mwanamke pia akiandikiwa. Na ilikuwa anayeandika si mwanamume tu, bali na wanawake pia wakiandika. Na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib baada ya kupitisha mwezi mzima maradhi kuuguzwa na wajomba zake Bani Najjar, akafariki na hali ya kuwa mimba ya Bwana Mtume Muhammad ina miezi miwili. Asayida Amina binti Wahab, kwa mahaba yaliyokuweko kati yake yeye na mumewe wa pekee, alimwandikia mirthat ambazo ulama wametuandikia katika vitabu vao vya tarikh. Tunaomalizia darasa yetu ya leo akisema Asayida Amina, afa janibul bathai min ali Hashimin, afa janibul bathai min ali Hashimin wajawara lahdan kharijan fil ghamaghimi da'atuhu almanaya da'watan faajabaha wama tarakat fi nnasi mithla ibn Hashimi ashiyata rahu yahmiluna sarirahu ta'awarahu ashabuhu fi at-tazahumi fa in taku ghalatuhu almanun wa raybuha faqad kana mi'ta'a kathiru at-tarahumi, faqad kana mi'ta'a kathira at-tarahumi. Akisema afa janibul bathai min ali Hashim, yani upande wa mabonde ya Maka imesamehe ama imeepuka kumwepuka mtu kutokana na Ali Hashim. Tulisema kwamba waliokuweko baada ya Abdi Manaf walikuwa hawaitwi Bani Abdi Manaf, bali wakiitwa Bani Hashim. Sasa min Ali Hashim mmoja wao ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Asema afa janibul bathaa min ali Hashim, imeepuka na imemsamehe, imekuwa mbali na yeye upande wa mabonde ya mji wa Makka mtu ama kijana kutokana na Bani Hashim, Ali Hashim. Wajawara lahadan, na amejawiriana, amekuwa jirani na mwanandani. Lahad ni mwanandani Kharijan fil ghamaghimi, hali ya kutoka katika shida, taabu za kidunia. Da'atuhu almanaya, mauti yamemuita. Almanaya ni mauti. Da'atuhu almanaya da'watan faajabaha, yamemuita yeye mauti mwito na yeye akayaitikia mauti. Wama tarakat fi nnasi mithla ibn Hashimi, na wala hakuacha alipoondoka kuwaachia watu zaidi ya Ibn Hashim, yani akikusudia Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. Bimaana Sayyida Amina asema ya kuwa Abdullahi alipoondoka hakuna alichokiacha cha thamani zaidi ya Ibn Hashim, yani zaidi ya Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema ashiya tarahu yahmiluna sarirahu, wakati wa jioni walipokuwa wamekwenda kukibeba kitanda chake, tusi yake. Taawarahu ashabuhu, wakiwa wamemzunguka yeye watu wake, fitazahumi, katika msongamano, watu katika mazishi, msongamano ule, wakawa wamebeba kitanda chake cha kwenda kumzika. Akisema fa intaku ghalatuhu almanun wa raibuha, ikiwa mauti yamemshambulia yeye na shaka ya mauti, basi tujue na tuelewe kwamba Abdullah ibn Abdul Muttalib kad kana mi'taa kathira tarahumi, alikuwa ni mtoaji mno, alikuwa ni mtu mwenye sikitiko mno. Huyu ni Asayida Amina binti Wahab aeleza mirthat ya mumewe Wa pekee naye ni Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kumalizia akwambia inna Aminata wa Abdullah, hakika ya Sayyida Amina binti Wahab na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib, lam yalida, hawakuzaa wanandoa wawili hao, ghaira Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, isipokuwa bwana mtume peke yake. Walam yatazawwaja Abdullah, wala hakuoa Abdullah ghaira Amina, isipokuwa Amina peke yake. Walam tatazawwaj Amina ghairuhu, walam tatazawwaj Amina ghairahu, yani Amina binti Wahab na yeye hakuolewa na mwingine isipokuwa Abdullah. Yani Amina kwa Abdullah ni bikra na Abdullah kwa Amina ni bikra. Yani Amina kwa Abdullah ni mwana mwali na Abdullah kwa Amina ni bwana mwali. Na Sayyidina Muhammad ibn Abdullah ni bwana mwali wa Sayyida Amina binti Wahab. Yani Sayyidina Rasulullah ni mtoto wa pekee kwa Sayyida Amina binti Wahab, na Abdullah kwa Sayyida Amina ni mume wa pekee kwa Sayyida Amina binti Wahab, na Sayyida Amina binti Wahab kwa Abdullah na kwa bwana Mtume Muhammad, kwa Abdullah ni mke wa pekee na kwa bwana Mtume Muhammad ni mama wa pekee. Yani Mtume Muhammad hakuwa na al-akhu shaqiq wala al-akhu min al-ab wala al-akhu min al-um, alikuwa ni yeye peke yake sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Wakati umetudiriki, tutakomea hapa insha Allah taala, tukiwa na kitabu sehemu itakayofuata ni kuzungumzia ashabul fil. Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ورسول الله معلمنا.